69 Media exclusive update.
Mbele yangu hapa nipo na Jabiri, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo, hususan ligi kuu Tanzania Bara. Young Africans siku ya jana dhidi ya Singida amefanikiwa kuvuna alama tatu muhimu. Yanga wapo juu kileleni pale, Jabiri.
Hilo halifichiki kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu na kwa mujibu wa bodi ya ligi, Yanga ndio yuko juu ya anaongoza ligi akiwa na michezo yake 8, si ndio maana yake? Kwa hiyo ni jambo jema kwenye ligi ya Tanzania kama hii, ikiwa kuna mtu ambaye anaongoza afu wengine wanafuatia, sio dhambi. Yeah.
Sio dhambi.
Yeah.
Yanga wanaonekana kuwa bora kweli kweli, kila mchezo mpaka hivi sasa hawajaangusha alama yoyote, tofauti na Simba ambaye ni mshindani wake ndani ya ligi kuu Tanzania Bara.
Unajua sasa hivi kwa sasa hivi lazima kwanza ukubali kwanza. Si ndio maana yake kwamba ni kweli ni bora, lakini hata Simba pia ni bora. Lakini Yanga ni bora na Simba nao ni nini? Ni bora kwa sababu wanacheza ligi moja na bado tuko katika mzunguko ambao unaendelea wa kwanza, hata mechi 15 hazijaisha. Kwa hiyo kumaliza maneno kwamba Yanga ni bora, Yanga si ni nini, moja kwa moja utakuwa mpira hujautendea haki. Kiujumla tu mimi niseme Yanga ni bora, Simba ni bora, Azamu ni bora na vilabu vingine pia ni bora. Lakini anayeongoza ligi ni nani? Ni Yanga, kwa sababu kacheza michezo 8, hajafungwa, hajapoteza mechi hata moja na hajaruhusu goli lolote, nina imani nadhani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo anajivunia wenzetu, lakini nina imani jambo lote likitokea linahitaji watu ambao kuja kulifanyia surprise. Ndio maana tukaja sisi Simba na staili yetu ya ubaya ubwela ili tuje tufanyie Yanga surprise ya kumvua sasa yale ubora aliyokuwa nao. Yeah.
Mashabiki wa Yanga hivi sasa wanatamba kweli kweli, wanakuambia wataenda kuchukua ubingwa wakiwa unbeaten.
Wanatamba kwa sababu wao ni wageni wa mambo haya, lakini tulianza sisi Simba mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wanatamba. Unajua siku zote duniani hapa kuna mambo mawili. Kuna ushamba alafu kuna ulimbukeni wa jambo. Kwa hiyo washabiki wa Yanga naweza nikasema ni washamba kama wanachekelea zaidi leo, sababu hakuna rekodi yangu ambao wameivunja. Ukivunja rekodi ya mwenzako ndio pale unaenda kutamba zaidi mtaani. Simba na Yanga ni timu za wanachama, ni timu ambazo zina historia zao. Kwa hiyo kama washabiki wa Yanga wanatamba sasa hivi, mimi nasema ni washamba. Lakini kama watasubiria wavunje rekodi zetu ambazo tumeziweka, ingekuwa kidogo safe, kwa sababu nishamfunga Yanga mara 4 mfululizo. Si ndio maana naye akanifunga mara 4 mfululizo, nishamfunga Yanga goli 6, yeye hajanifunga 6 mpaka leo. Nishamfunga Yanga goli 5, naye akanifunga goli 5. Mimi nilifunga goli 5 akasema hizi sio za Yanga, za Nchunga. Na mimi kanifunga goli 5 nikasema hizi za Manula. Kwa hiyo tukawa ngoma draw, hatujabishana. Kwa hiyo rekodi yangu ambayo nimeiweka, nimeanza nayo, basi kwa Yanga umeelewa, amekuja kuifuata, hajaipoteza bado. Kwa hiyo hajaipoteze, ndio hajajigambe, lakini kwa sasa hivi nina imani na mimi ninaumiza kichwa kwa ajili ya kujiandaa kupambana naye ule ubora aliokuwa nao, na mimi nje niwe bora zaidi yake. Ndio maana naenda katika soko la usajili, naenda pia katika utimamu wa kuwa na washabiki ambao wanauelewa wa klabu. Ndio jambo ambalo nalifanyia kazi. Sababu hivi unavyoona Yanga anacheza ligi, anaweza akacheza ligi kwa nguvu kubwa, mashindano ya kimataifa akamshinda, asiingie hata makundi, kwa sababu kwenye ligi anakuwa anatumia nguvu kubwa sana. Ukiangalia kama mechi ya jana, Yanga akatumia nguvu kubwa sana na Singida Black Stars akatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo akakutana ni watu ambao wana ushindani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na umeona mwenyewe ndugu mtangazaji, nje ya uwanja umeona makocha wa Yanga, kocha wa nani wa Singida, wasaidizi wa makocha. Umeona jinsi gani huko nje wanavurugana. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona na Tanzania wiki kitu tunakivumilia, na TFF hiki kitu wanakivumilia, na bodi ya ligi. Naomba niwaelekeze kupitia media hii. Gamondi ana kitu kinaitwa jazba ambayo hana stamina. Yaani Gamondi haheshimu wenzake, makocha wenzake, haheshimu tu mpinzani. Gamondi nje ya uwanja anaweza kupiga ngumi hata na kocha na mshabiki hata na mchezaji. Kama jana umeona, ndio kaenda kumrushia ngumi yule kocha msaidizi wa Singida au kocha mkuu wa Singida. Lakini baadaye mwamuzi anakuja kuwapa wote njano njano. Zile sio taratibu za mpira wa miguu, kwa sababu sheria ilivyo, ukionyesha ishara ya kutaka kupigana makusudi, basi inabidi uondoke ile sehemu ya mchezo yote ukakae wapi? Nilitegemea mwamuzi atakuja atamwambia Gamondi juu, wewe kocha wa Singida juu. Kidogo ingekuwa na afadhali, lakini anakuja kutoa njano, halafu anaendelea kuwepo pale pale. Kwa hiyo naona hafuati zile sheria 17, lakini kwa kocha wa jana nani wa Singida na kocha wa Yanga ni watu ambao wamekuwa na difu zao nje nini? Nje ya uwanja. Kwa hiyo wamezionyesha, itakiwa adhibiwe akakae nje kabisa, nje ya uwanja pale wasiwepo. Lakini mwamuzi akavumilia. Siwezi nikasema ni makosa mwamuzi, bali ni makosa ya kutoka kusoma kanuni waamuzi mara kwa mara. Mimi binafsi ni mtu ambaye silii sana na waamuzi wanapochezesha mechi. Silii sana na hilo. Bali mimi ninalia na Kusoma kanuni mara kwa mara na kuzitafasiri vizuri. Sasa marefa wengi kutafasiri sheria zile wanaona ni jambo jepesi sana, kwa hiyo halifanyii kazi mara kwa mara, wanafanyia kazi kukimbia kimbia kwenye pitch kwenda kurudi. Mara nyingi sana hata naingiaga kwenye uwanja wa TFF hapo, makocha akifanya mazoezi yao nani marefa wanakimbia tu, lakini darasani wanaonekana si chochote. Kwa hiyo
Jabiri, Simba mnaelekea sasa kule Kigoma kucheza na Mashujaa, utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
kusema leo kweli, ile mechi ambayo tutacheza Kigoma tena inachagizwa sasa na sisi akina Jabiri wengine, tuende tukaujaze ule uwanja tuchukue nafasi kubwa, kwa sababu katika ushindani ambao Mashujaa wanatugaia sisi Simba, unaenda kuashiria, unaweza ukawa muoga, unaweza ukawapa nafasi kubwa Kigoma, lakini nina imani kabisa kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kuelekea mechi hiyo, Kigoma tunaenda kuwafunga kule kule. Safari hii wanaweza wasisumbue kama walivyotusumbua mwaka jana na kama walivyotupa changamoto mwaka juzi, lakini kwa mwaka huu nina imani kwa jinsi tulivyojipanga, tukiwa na wachezaji ambao kidogo wana quality ya juu, tukiwa na viongozi bora na tukiongozwa na semaji la CAF Ahmed Ally, mimi nina imani Mashujaa tunawafunga, lakini sio kazi nyepesi.
Mashujaa wanatamba kweli kweli, wanasema mtachagua wenyewe kama kuzika kule kule ama kusafirisha.
Na maneno ya timu ambayo haina sayansi ya mpira ndio hayo hayo, mwisho wa siku hawana chochote. Kwa hiyo mimi nina imani nao wajiandalie pia, kwa sababu sisi ndo tunavaa sanda, na unakumbuka wazee wa Simba washataja neno sanda kwamba kila refari atakayechezesha vibaya mechi ya Simba atamvalisha sanda, ambayo ndio jezi ya Simba imeandikwa sanda. Sababu tafasiri hapa inawachaga watu nje. Tafasiri ya wazee ni ile jezi ya Simba imeandikwa sanda. Kwa hiyo refari ambaye ataenda kutuua katika mechi zetu anaweza akavaa sanda, maana yake jezi ya Simba. Kwa hiyo hata Mashujaa wajiandae kuvaa jezi ya Simba ambayo imeandikwa sanda.
Kwa maana gani, kwa mantiki gani sasa kuwavalisha jezi za Simba?
Kutokana na jinsi wanavyochezesha mechi za Simba, marefari hawapi Simba advantage yoyote. Yaani hawaioni kama Simba ni timu kubwa. Sababu ukiwa refari timu kubwa ina advantage yake inapewa, sio unaenda kuikamua, unaenda kuibana mpaka inafikia hatua wanalalamika mashabiki.
Jabiri, na wewe unahitaji mbeleko, unataka huruma ya waamuzi.
Mimi sihitaji mbeleko, nahitaji tafasiri ya sheria 17 za waamuzi zifanyiwe kazi. Tafasiri ikifanyiwa kazi inaenda kunipa mimi upeo hata kumzungumzia mwamuzi na kupokeza. Mbona mwamuzi wa jana nimempa kongole? Kwa sababu wa Yanga na Singida. Mwamuzi yule, na ndio maana nilishangaa kwa nini waamuzi kama wale wapei dabi? Umeona wakachezesha wanaangaliwa. Nikakumbuka kumbe waamuzi wanaopewa dabi inawezekana wakawa na 20% na waandaaji au maamuzi. Sasa inawezekana waamuzi kama wale wa jana chama cha Singida na Yanga 20% hatoi, inawezekana akawa ndio maana apewe mechi kubwa. Kwa hiyo hawa wanaopewa mechi kubwa nahisi mimi kwa sababu wanakosea makusudi. Sasa kama wanakosea makusudi ina maana ni maagizo. Kama ni maagizo ina maana ile chama cha waamuzi ambacho kinawaandaa waamuzi kuwapelekea mechi kubwa, inawezekana na kula nao pasi kwa pasi, huwezi kujua. Hiyo ni zana ambayo ninayo kama Jabiri.
Jabiri, Mashujaa atakufa ngapi?
Inawezekana Mashujaa nikamfunga sio chini ya goli 3 au 4 kuendelea. Kama atakuwa na nidhamu, nitafunga 2-0. Kama ataingia kama anavyoingiaga na timu nyingine, anavyoingiaga na Simba akasema nawaweza, na hivi alivyoongea, basi naweza nikafunga hata 4 kwa sababu na Leni Ateba pale mbele, si ndio maana yake? Na Joshua Mutale pale mbele, na Barua pale mbele. Kwa hiyo na watu ambao wanautaka mpira na Weso Weso. Ukiangalia nyuma pia na ukuta wa Iliko ukiongozwa na Hamza na mwenzake Shemaloni. Ukiangalia nyuma huku na Spider-Man ambaye tayari kashaingiza zile skills za kujiamini kwa 100%. Yale makosa madogo madogo sasa hivi kama anakuwa hana. Lakini pia lazima tukubaliane kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa, usipokosea basi unamwadhibu mwenzako. Kwa hiyo nina imani Mashujaa wanaweza kukosea sana nikawaadhibu kwa muda mrefu, na utegemee kuwaona wanafungwa goli sio chini ya 3 au 2 ndani ya Ligi Tanganyika Kigoma. Na mimi natarajia kuondoka muda wote kwa ajili ya kwenda kuona mechi ile live. Naweza nikawapo uwanjani Mungu akipenda.
Shukrani sana Yanga na Azam.
Asante sana. Watajuana wenyewe. Mimi si hawanihusu. Hawanihusu kwa sababu ni watu ambao bado siwezi kuwapa mizani ya kuonekana nitaona mpira burudani. Naenda kuona ugomvi tu.
Kwa hiyo Yanga na Azam,
Ni ugomvi sio mpira. Kwa hiyo watamalizana wao wenyewe. Wakipata refari wa kubalance mchezo na naumia, sio nateseka, na maumivu ya maendeleo ambao nayafanyia kazi, niende nikalete vyuma, na ndio maana dirisha dogo Mungu akipenda inawezekana Faisali nikamalizana naye tayari, Mpanzu tayari.
Jabiri unateseka na Yanga.
Kwa hiyo ni maana nitaenjoy soka muda si mrefu sana.
Lakini sasa hivi unatembea katika maumivu,
Sina maumivu, nayafanyia kazi.
kichwa kinakuuma.
Akiniumi kinanipata joto tu kwa sababu tayari hawa manguruchu Yanga sio bingwa, Yanga ni mwanahistoria wa Tanzania, sio timu ya mpira wa miguu.
Yanga bingwa.
69Mediatz exclusive update.